Haukujaribu ukashindwa, haukupima ukashindwa. It was just one shot na kila kitu kikatokea. Hakuna siku ukafikiri alafu ukaingia na mashaka. Hakuna siku ukatafuta kufanya alafu ukazuiliwa na muda, wala mipaka, wala watu, wala nchi, wala currency. Bwana, wewe ni Mungu mkuu, Mungu wa maajabu. Tunaongeza kupandisha sifa kwako na makofi kwa jina la Yesu, juu ya jina lako, juu ya jina lako e Bwana. DJ, niongezee sauti, sauti. Tunashukuru Mungu kuwa hapa siku ya leo, apewe sifa Bwana. Ongeza tena makofi kwa ajili ya Yesu. Nina moyo wa shukurani kuwa mbele zenu siku ya leo, na nilete shukurani zangu kwa baba mchungaji na kwa baraza lote. Asante kutupanga kuongea maneno ya Mungu kwa niaba ya Mungu. Mungu wenu awazidishie. Nashukuru Mungu kuona wazazi wangu wako hapa. Ni mzee ndiye alitutangulia kwenye madhabahu hii. Ni neema kuona mzee amepanda alafu na wao upande kuongea neno la Mungu. Nashukuru wazazi kutulea katika woga na katika maneno ya Mungu. Mungu awabariki baba na mama. Asante. Pia mke wangu yuko pale na binti yetu, wafanye tu hivi. Haleluya. Tuingie katika somo ya siku ya leo. Kwa majina niite Sam Barhakabe. Nimeoa na mke mmoja na mtoto mmoja, inatosha. Haleluya. Kichwa ya neno ya mchana wa leo inasema linda moyo wako. Sema linda moyo wako. Na sije yetu ambao tutaongelea ni milango tano zinazopelekea kwa moyo. Sema milango tano za moyo. Lakini zaidi katika milango hizi tano nitaongelea milango tatu au mbili sababu ya muda. Haleluya. Tusimame kwa kuheshimu neno la Mungu. Zaburi 115 mstari wa 5 hadi 7. Kwa wanaoandika narudilia. Zaburi 115, 115 mstari wa 5 hadi 7. Andiko ya kufuata Mizali 4:23, Mezali 4:23. Andiko ya tatu Mathayo 13, 15, 16. Mathayo 13, 15 mpaka 16. Na ya mwisho Luka 21 mstari wake wa 34. Luke 21, 34. Neno la Mungu linasema katika kitabu ya Zaburi 115 mstari wa 5, zina vinywa lakini hazisemi, zina macho lakini hazioni. 6, zina masikio lakini hazisikii, zina pua lakini hazisikii harufu. 7, mikono lakini hazishiki, miguu lakini haziendi, wala hazitoe sauti kwa koo zake. Unaweza keti, tunafungula Mezali 4:23 inasema hivi: linda moyo wako kuliko vyote uvilindavyo, maana ni humo munatokea chemchemu ya uzima. Mathayo 13:15, maana mioyo ya watu hawa, Yesu anaongea, imekuwa mizito na kwa masikio yao hawasikii vema, na macho yao yamefumba, wasije wakaona kwa macho yao, wakasikia kwa masikio yao, wakaelewa kwa mioyo yao, wakaongoka nikawaponya. Luka. Lakini heri macho yenu kwa kuwa yanaona, na masikio yenu kwa kuwa yanasikia. Luka 21:34. Basi jiangalieni mioyo yenu isije ikalemewe na ulafi na ulevi na masumbufu ya maisha haya, siku ile ikawajia ghafula kama mtego unasavyo. Mpe Bwana makofi. Sema moyo. Kwa Kifaransa wanaita âme, English tunaita soul. Hallelujah. Definition ziko mingi sana, lakini nitaleta moja ama mbili ambayo inasema en français l'être vivant. Âme c'est le siège des appétits, le siège des émotions et passions, activité de la volonté, des caractères. Naleta ingine ya pili, l'âme c'est le siège des activités psychiques et des états de conscience, ensemble des dispositions intellectuelles, morales, affectives qui forment son individualité. Haleluya. Moyo ni mahali ambapo tunakutana vitu kama emotion, feelings na ma emotion, ma desire, conscience ya mazamiri. Hivi vyote vinapatikana katika moyo. Bwana Yesu asifiwe. Tofauti kati ya moyo na roho, maana hapa watu wengi wanataka kuilinganisha. Wengi wanaita moyo cœur, lakini hapana, sivyo. Cœur njo hii yenye iko na battre hapa, hii iko na gonga. Bwana Yesu asifiwe. Âme ni ile ambayo haionekanake na haina forme. Différence ya âme na esprit ni partie. Esprit ni partie ambayo inajikonnektaka na Mungu, na ni ile ambayo ukikufa inaenda kwa Mungu au inaenda sehemu ingine. Âme kwa nafasi yake ni mahali ambapo tunakutanana na masentiments, ni fasi ambapo kunapitikana maemotion, ni fasi ambapo kuna jaa zamiri, ni fasi ambapo muko akili, ni fasi ambapo muko mawazo, ni fasi ambapo muko madecision, ni fasi ambapo mtu anafanya mashua. Hivi vyote naviongelea hapa na zaidi havipitikane katika esprit ama roho, vinapatikana katika moyo. Jina la Bwana libarikiwe. Ukifanya utafiti zaidi utaelewa ya kwamba psikologi na watafiti wengi wameshindwa kuleta utofauti kati ya âme na esprit, roho na moyo. Wanaiita ni vitu moya ya kawaida, wanaiita ni vitu vya sawa. Lakini ukienda kimaandiko, Waebrania sura ya 4 mstari wa 12, Biblia inasema neno la Mungu lina uwezo hata kugabula nafsi na moyo. Ni kusema ya kwamba ni vitu mbili tofauti. Yesu naye ananisaidia, anasema roho ni rasi, lakini mwili ni dhaifu. Hakuongea moyo, aliongea kuhusu roho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mtu iko composé na trois grandes parties. Ya kwanza ni esprit, yaani roho. Ya pili ni moyo, yaani âme, na ya tatu ni mwili. Bwana asifiwe. Mungu alituumba ili tuongozwe na roho wa Mungu. Fahamu hii kitu, hatukuumbwa ili tuongozwe na masentiments zetu. Hatukuumbwa wala hatuko duniani ili tufanye wenye mwili inataka, lakini tuko hapa ili kwamba tuongozwe na roho wa Mungu. Wagalatia nasema enendeni kwa roho, hamtatimiza tamaa za mwili. Maandiko inapoongelea mwili haiongelei ngozi, hii ni bâche tu. Maandiko inapoongelea mwili inaongelea âme na vitu vilivyomo. Maana hii mwili inawezaka toujours tii vyenye âme ilisema. Mwili ni bâche. Mfano, gari haiwezi kujitembeza yenyewe, inabidi chauffeur akuwe kusudi gari itembee. Bwana asifiwe. Miili yetu ni kama magari tu, miili yetu ni kama mabateau tu, lakini âme ndiye anayeongoza. Sikiliza, Mungu anaongea na roho zetu, roho zetu esprit inaongea na maâme zetu moyo. Âme inapelekea, âme inadicter mwili vya kufanya. Ndio maana ukiona mtu anakusibula kofi, haitokane na yeye, âme yake anamwambia mpige kofi. Bwana asifiwe. Ndio maana leo tuna watu wengi kanisani ambao Mungu akiwaangalia ni washarati, ni wazinzi, ni wezi. Sio sababu walienda iba wala wakafanya uzinaa, hapana. Mungu akitazama mawazo ya mioyo yao anawaona wako wanazini na wako mkanisa. Inapitikana wapi? Ni katika moyo. Bwana asifiwe. Katika moyo mna mawazo, katika moyo mna zamiri, katika moyo mna mausia, katika moyo mna maamuzi na mambo mengine. Katika moyo mna mapenzi. Unasikia kumpenda mtu, hii haifanyikane katika mwili au katika roho, inapitikana katika ame, katika moyo. Ndio unasikia unaambia mtu, moyo wangu unakupenda, moyo wangu unakuchukia. Hii activity yote iko inapitikana wapi? Ni katika ame. Asifiwe Bwana. Bwana amenituma hapa nikwambie, sikuja kuongea zaidi juu ya hivi vitu mbili, lakini nataka niongee milango ambayo inapelekea vitu au ina communicate na ame. Haleluya. Najua unavijua sana, ni vitu vitano. Ya kwanza ni macho, ya pili ni masikio, ya tatu ni kinywa, ya nne ni pua, na ya tano ni mikono na miguu, ambayo France inaita le goût. Bwana Yesu asifiwe. Sababu ya muda nitaongea tu kuhusu vitu mbili au tatu. Biblia, neno la Mungu linasema katika Zaburi, maandiko inasema macho yao hayaoni, masikio yao hayasikii, na pua yao haitoshi harufu wala haisikii harufu, na mikono yao na miguu havigusi, na hata masikio yao haisikii. Yesu naye anakuja anasema, Isaya alitabiri kwa ajili yenu ya kwamba mna masikio lakini hamsikii. Ni kusema nini? Je, masikio haiko? Je, ni viziwi? Je, ni vipofu? Hapana. Je, hawana usemi? Wanao. Je, hawana mikono? Wanayo. Je, hawana miguu? Wanayo. Lakini Mungu iko nataka maanisha nini? Wana masikio lakini hawasikii. Ni kusema hivi, wanasikia vyenye hawapashwe sikia, na vyenye wanapashwa sikia wanafunga masikio yao kuvisikia. Vitu vya maana kwa macho yao kuona haiko nje venye wako wanaangalia, wanatazama vingine vya maana vya kuwasaidia, vikikuya wanapofushwa macho. Na hii ni kazi ya muovu shetani. Anaacha watu waingie mkanisa, wana masikio si la kila siku, wanasikia neno lakini neno haifanani maisha yao. Wana macho lakini macho yao haione mambo yanayofaa. Wana kinywa lakini vinywa vyao shetani anavitumia kulaani maisha yao na kulaani watoto wao kuliko kubariki. Mpendwa, Yakobo ananiambia linda sana kinywa chako, maana kinywa cha mtu ni vigumu uifuge gisi unafuga kuku kwako. Kinywa cha mtu ni vigumu uifuge gisi unafunga samaki kwako. Kinywa cha mtu kinatoa uzima na tena kinatoa mauti. Kisima moya haiwezi kutosha matamu na machungu haiwezekani. Mpendwa, Yesu alipotuokoa hakutuokoa ngozi na mwili, aliokoa roho zetu ili kwamba tufanane na Kristo. Maandiko yanasema niliwahamisha. Mbona tungali, lakini kuna taongea vya kiroho. Niliwatosha mu maongozi ya mwili ya sheria, nikawakonekte ku roho yangu ambaye ni mtakatifu. Maandiko kunaniambia kwa Wakorinto wa kwanza 6:16 aseme anayelala na mkahaba wanageuka mwili. Kisha anaongea pale kwa 17 aseme anayeunganishwa na Kristo anageuka roho moja na Kristo. Sijue ni watu gani na vitu gani umefanya komunio, maungano nayo, lakini sisi tumeungana na Kristo. Tuna roho ya Kristo, tuna mawazo ya Kristo, tuna wasa makuu, tunafikiri makuu. Mpendwa, hatukuitwa kusudi tushindwe, tuliitwa ili tufaulu. Nikwambie tu, Mungu akukuponya mauti kusudi akie kukuacha. No.
Mungu hakukutosha mupombe, hakukutosha muukahaba kusudi akie kuacha. Haiwezekane. Anaahidi, anasema sitawaacha mpaka mwisho wa dahari. Mpe Bwana makofi. Neno la Mungu linasema hivi, aseme wana macho lakini hawaone, wana masikio lakini hawasikii. Kwa nini hawasikie? Yesu anaongea aseme wako na ile probleme juu nisije nikawaponye. Nani oter? Nani mwenye kuna favorize hawa watu wasisikie na wasione ili wasije wakapona? Ni yule ambaye anaitwa muovu, anakuya na ikala. Usishangae watu wako kanisani wanahubiri neno la Mungu, yeye iko na chate. Mpendo, mimi nakwambiaka na sitachoka kukwambia, Mungu naye akichate sio kuna probleme bitakuwa. Unaona kama ile haiko probleme, haiko hata probleme, tu es mal éduqué devant le Seigneur. Tutawaambia kweli, unipende, sikukuja ili unipende. Tutasema maneno ya Mungu, ukubali wala ukatae. Haleluya. Ni roho gani inakuingia uwashe connection mkanisa, telefone yako, WhatsApp yako, mega yako? Roho gani? Ni ya Mungu? Si twende tunafafanua maandiko. Biblia inasema na natire yo peke haibafundishe. Ni mpaka tutabiri njoo uone kama ile haiko sawa. Mbona waliandika kwa makanisa wakati mwazima simu yako kanisani? Tulitii. Mesaya shida unapenda ulalamikie Mungu pale pale ati. Kwa nini? Haleluya. Vitu vidogo vidogo ndio vinaharibisha mahusiano makubwa. Haleluya. Haleluya. Kenya huwezi fanya mbele ya baba yako, kwa nini uko unakifanya mbele ya Mungu? Kenya huwezi fanya mbele ya mtu wa heshima, kwa nini unakifanya mbele ya Mungu? Uko mkanisa kutu unatafuna jojo, unatafuna jojo. Ni kitu gani hii? Unaweza faa vile mbele ya Ngwabije? Au hata mbele ya mchungaji wetu unaweza faa vile. Mbele ya Mungu juu haonekane, tuko gisi tunataka. Usisahau apandacho mtu utavuna. Naachia ile pale. Wana macho lakini hawaone. Sikiliza nikwambie, kila kitu iko sauti. Sema sauti. Mtu anaweza kukuandikia message kisha unamuita unamwambia nini? Mimi nasikia unaniambia, eske alisema? Alisema. Me kila neno iko ndani sauti. Masikio yako sijui unaipatia nini. Me macho yako, maandiko yanasema ni tala ya nini? Ya mwili. Aseme maandiko naongeza, na macho ikiingiwa na giza, mwili yote inakuwa nini? Na giza. Nikusema hivi, na macho yako ikikuwa na nuru, na mwili wote utakuwa na nuru. Or tunajua ya kwamba nuru yetu ni Yesu pekee, ambaye aliingia ulimwenguni na giza haikuweza kumshinda. Mpendwa katika Bwana, sijue ni chakula gani unapatia macho yako, njoo hali ya moyo wako. Kila kenye uko unatosha mumoyo ni resulta ya vyoliona na vyolisikia na vyolisema na vyoligusa. Vitu vinavyopelekea information moyo inaitwa macho, masikio, kinywa na mikono pia na pua. Milango tano ambazo zinapelekea information ame zetu. Ukijua kutunza hivi vitu, wewe uko mtu wa hatari sana. Kila distraction yenye shetani ameleta mdunia inalenga hivi vitu vitatu vikubwa: macho, masikio na kinywa. Kama unapitisha wakati yako ku WhatsApp, ku TikTok, nini iko natumika? Macho na masikio. Kila distraction yenye shetani iko na sukuma ulimwengu iko na vizia macho, masikio, ili tuseme. Maandiko yanasema Herode aliposikia ya kwamba mtoto Yesu amezaliwa akafadhaika. Alifanya nini? Aliposikia. Inatosha habari moja ifike kwa masikio yako upate furaha mwa mchana yote. Inatosha habari moja ya huzuni ifike kwa masikio yako, hii journée yako yote iharibike.
Fanya angalisho na vyenye uko unapatia masikio. Maandiko yanasema linda moyo wako kuliko vyote, maana mule ndani ndio mnatoka masource, chemi chemi ya maisha, na kila mwenyeko maisha anatumia hivi vitu vitano. Haleluya. Atokwe kipofu unaweza kuwa na masikio. Atokwe kiziwi na kipofu uko na mikono. Atokwe hauna mikono uko na pua. Donc kila mtu mwenye iko mzima ana kiungo kinachocommunique kwa nafsi yake. Linda moyo wako kuliko vyote vilindavyo. Wametufunza sana hii kitu, lakini hawakutufundisha ni vitu gani tutalinda ili tuweze kulinda mioyo yetu. Lakini Bwana ameniweka kwenye moyo nikie nikwambie, ukijua kutunza hivi vitu vitano utalinda moyo wako. Hata Yakobo 3 anasema mtu anayejua kulinda kinywa chake ule anaweza kuwa mtakatifu wa ajabu, mkamilifu. Kwa nini? Probleme au moins ya 90% à 98 ambazo tuko nazo mdunia zinatokana na ukiwa mtu wa kujua kulinda kinywa chako, uko mtu wa ajabu sana. Yesu anasema ni katika moyo mnatoka mawazo mabaya, ni katika moyo mnatoka wizi, ni katika moyo mwenye ataenda uza sumu apatie mwenzake. Haikukuwa tiko taki, ni vitu vilianza mawazo. Yawezekana kuko vyalisikia, yawezekana kuko vyaliona, yawezekana kuna vitu alisikia vikaleta mawazo, akaikaa akaifikiria, mamwisho akachukua hatua ya miguu na mikono, akaenda akauza. Hivi vyote vilipitikana wapi? Ni katika moyo. Vilitokana na nini? Na vitu vyenye viko nje. Asifiwe Bwana. Asifiwe Bwana. Ndakuuliza unijibie. Ni mara ngapi mkartie yenu ukasikia bubu walipigana na watu au kuna probleme na watu? Amen. Ni mara ngapi ukasikia bubu iko kuparke juu alisema? Ni mara ngapi mkartie ukasikia Seula anasema na mubaya, kukia kutana kumbe ni bubu? Mebanaweza sema naangalia na macho iko na usemi. Viumbe vya mwili wako makiki inaweza sema kuna nafasi yako. Asifiwe Bwana. Ukijua kulinda hivi vitu vitano utakuwa mtu wa ajabu sana. Masikio, maandiko nasema wa Roma 10:17 aseme imani huja kwa kufanya nini? Kwa kusikia. Na kwa kusikia kwa nini? Neno la Mungu. Sikia, sijue nini unasikiaka, mimi najua kitu moya, byenye unasikiaka vina determine niveau ya imani yako. Kila kionasikiaka kiko na influence ku croyance, ku imani yako. Unasikia profane sana na roho yako inajua kama ni mamiziki ya mapepo na mashetani. Ile esprit yenye uko unasikia iko na ingia, iko na affect imani yako. Ndio maana tuko na wakaidi wengi mkanisa, watu wasioamini maneno ya Mungu. Juu ya nini? Roho zao zinayala, ziko mambo embouteillage ya vitu wanasikiaka. Mpendwa, byenye unasikiaka binakuatiraka ku esprit ya iko chini ya unasikiaka. Ukisikia neno la Mungu sana inaatiraka Mungu ndani yako. Ukisikia vya Mungu sana vinasogeza Mungu ndani yako na anaongezeka ndani yako. Ukisikia vya kimashetani, vya tamaa, tamaa inazalika mingi sana ndani yako. Imani huja kwa kusikia na kwa kusikia neno la Mungu. Luka anasema mjiangalie vizuri mioyo yenu isije ikalemewe. Ndaishia pale. Mjiangalie vizuri mioyo yenu isije ikalemewe. Yesu, kwa nini unaongea habari ya moyo? Kwa nini tu akili zetu zisilemewe? Kwa nini hauongei kuhusu vitu vyetu?
Lakini Yesu anajua ya kwamba mtu akijua gérer moyo wake, ule mtu iko mtu mwenye kwa anarahisire. Mjiangalie mioyo yenu isije ikalemewe na mambo ya dunia. Tamaa inapatikana wapi? Ni katika moyo. Chuki wala kupenda masifa, kiburi inapatikana wapi? Ni katika moyo. Wivu inapatikana katika moyo. Sa Yesu akasema en general, mulinde mioyo yenu, mujiangalie mioyo yenu. Uwe na wakati ya kuikala, wakati ingine ikala, acha simu, acha usiombe, ikala uangalie ni kitu gani mpaka sasa kigali kinajaa moyo wangu, chuki kinanitawala. Hatukuitwa tuongozwe kwa nafsi, tuliitwa tuongoze kwa roho. Na wafalme mbili hawawezi kutawala katika nchi moja. Kama haiko Mungu ndio iko na kuongoza, haiko ya kuanza tafuta, unaona mie je suis intellectuel, je ne sais pas, je ne sais pas. Uko naongozwa na roho ya mapepo. Kuna vitu mbili peke yake, ufalme wa nuru na ufalme wa giza. Kuna njia ya mauti na njia ya uzima, baraka wala laana. Kama ukuenda kuzimu utaenda jehanamu, utaenda mbinguni samahani. Na kama hauna nuru, manako kuna giza. Kwa Mungu hakuna tiede, ni moto au baridi. Sote niko wa gospel, sote niko wa profane. Si hatunaweza kujua mais resultat yenye unafanyaka tutaiona kesho. Haleluya. Hivi vyote vinakuya kudistraire macho yetu na kufia masikio yetu ili uwe imani yetu. Lakini mimi napenda kitu moja, quand tu connais la direction, tu résistes la distraction. Ukijua koko naenda noko nani, utaresiste distraction. Hivi vyote vinakuya juu ya kutudistraire. Ubaki uko na waza ako tu franga, ubaki uko na waza ako tu makuta, uko na waza kisu utakuwa star. Lakini ukuwe star ni vizuri, ukuwe na pesa ni vizuri, lakini acha nikwambie, kama hautajiangalia moyo wako usilemewe. Ile siku itatukutana ghafula kama mtego unasavyo. Hii haiko habari ya walioingia mkanisa wala hapana. Ni habari ya watu ambao wako mkanisa, ambao walikuwa na muda ya kujichunguza kila wakati. Mpendwa, hatuokoke, ndaisema na mimi naisema kila siku, hatuokoke juu tunakuya mkanisa, ni mojawapo ya njia, lakini tunaokoka sababu tunatii maneno ya Mungu. Na si wewe unasikia nini na unasoma nini, lakini kila kio unasomaka na kusikia njoo imani yenye uko nayo. Kama unasoma miujiza, utaona kama Mungu ni wa miujiza. Ukisoma kuhusu ukubwa ya Mungu, imagination, pensée, intelligence yako itaona grandeur ya Mungu. Ukijifanya rafiki wa maneno ya Mungu, Mungu naye anajifanya rafiki yako. Kama watu wengi hawana nguvu ya kuresiste majaribu, ni sababu macho yao, masikio yao, midomo yao, hali ya maisha yao ambayo inasukuma connection kuame, inapeleka vitu vilivyo dhaifu. Na wakati mtu ni dhaifu, analeta matokeo dhaifu. Kama unafanyaka vitu vya udhaifu, maisha yako itaishi madhaifu. Me wakati unafanya vitu vya nguvu, maisha yako inakuwa na nguvu. Hauwezi kuwa mtu wa ajabu na ufanyake vya ajabu. Kama unafanyaka vya unafanya kila siku, utapataka tu vya unapataka kila siku. Lakini ukibadilisha hali ya kukuishi, hali ya kufikiri, hali ya kuona, vya unasikiaka ambavyo vinaleta imani, maisha yako nayo itabadilika. Usisubiri miujiza ya Mungu na wewe hauyabadilika. Vaporo ndio tuko na ile problem. Tunataka miujiza ya Mungu yote tukutane tunafunga mikono. Haitakuya. Utaomba miaka havitakuya. Bisheni mtafunguliwa. Ombeni nanyi mtapewa. Tafuteni nanyi mtapata. Vya kiroho vinatembea kiroho, vya kimwili vinaenda kimwili. Usitake vya kimwili uvipeleke kiroho.
Kanisa iongozwe na franga wala elimu. Kwanza roho wa Mungu, vile vingine vinakuya baadaye. Mkikuwa na kanisa inaongozwa na franga, juu muko batajiri, mutapata instrument ya bien na beauté, mais roho wa Mungu hata haiko. Ndio maana Mungu ni wa equilibre. Tunaomba, tunatumika. Tunaomba, tunatumika. Usizarau kitu. Haleluya. Haleluya. Jiangalieni mioyo yenu isije ikalemewe na ulafi na ulevi. Ile siku, ile siku. Shida ni nini? Haiko hapa. Shida ni direction. Mi najua kweniko naenda, na kweniko naenda sistahili kuona ya hivi. Kweniko naenda havinipermettre nisikie kila kitu. Mpendwa, jifunze kusema no. Haiko kila kitu kinafanana kizuri njo kinafaa. Paulo anasema yote ni sawa, lakini sio yote ya faida. Miziki zote ni za bien na ziko inspiration, mais sio yote ya faida. Tunaweza kila fasi, mais sio kila fasi Mkristu anastahili kwenda. Napenda Jacques Vernaud anasema hivi, nous sommes libres de dire ce qu'on veut, mais nous ne sommes pas libres de faire ce qu'on veut. Kwa nini hatuko libre kufanya vile tunataka? Sababu kiongozi wetu ni Bwana. Tunapaswa fanya vyenye Bwana anasema. Akisema leo hautaenda kukazi, uwe mtiifu kusema ndiyo Bwana, siondoki. Bwana asifiwe. Asifiwe Jehova. Tunaishi nyakati ambazo shetani ametumika sana sana ili kwamba macho zetu, akili zetu, unaona watu wa zamani balikuwa concentré na balikuwa trop sérieux sana mbya Mungu parce que distraction zikukuwa za mingi. Masikio yao yalikuwa concentré kusikia neno la Mungu, macho yao yalikuwa inasoma neno la Mungu, wakati yao ya mingi walipitisha kubya Mungu, na akili zao ziliala Mungu na mioyo yao. Haiko hii generation, lakini haiko probleme. Probleme ni uko naenda wapi na unahitaji nini katika safari yako. Je, vile vyenye uko unafanya vinakufaidisha, vinakuongeza au vinakupunguza? Nikuulize hivi, kila kitu ambayo mtu iko nayo, nimesema vitu viko viwili, kenye kikufaidishe kinakuhombesha. Rafiki au mtu wa karibu mwenye hakufaidishe anakuombesha. Ukipoteza wakati yako kwa vitu vyenye havikukufaidisha, maana yake vilikuombesha. Ndakuuliza sasa, umefaidika nini mpaka hapa katika ile vitu unafanya? Masikio yako inajaa uchafu na mapepo. Moyo wako unajaa tamaa ya vitu vya dunia. Kwa nini unasikia vya dunia sana? Vyenye unaona sana ni vya dunia. Roho yako inapenda kuonekana sana. Juu ya nini? Njoo unaonaka na njoo unakulaka. Chakula cha moyo ndio Mkristo ni maneno ya Mungu na maombi. Kama hauna hivi, manake kuna manegativite na resultat ni giza. Nimalize nikwambie, hatuna siku nyingi hapa duniani. Upende wala usitake, ukubali wala usikubali, Yesu anarudi. Uitike wala hapana, uvume wala usivume, Mungu hatasubiri uvume. Mungu hatasubiri uzale. Mungu hatasubiri ujenge nyumba. Haiko anakusubiri, iko anasubiri moyo ya mtu mwingine iokoke asipotee. Tutashangaa siku moja parapanda ikilia, ukisikia unaanza tafutiwa au unaanza ulizwa mbona fulani haiko, fahamu ya kwamba ulibaki. Ukiona unaanza sikia habari fulani na fulani haiko, binapitikana hivi, jua tu kitu moya umebaki. Utaimba ile nyimbo yako unapenda mzuri, utakuwa wapi siku za mwisho? Utajua kile siku. Lakini ninachojua mimi ni kwamba Mkristo wa kweli anapasha yako atakuwa kisha kifo. Swate mbingu au wapi? Question iko simple. Kama ubarikiwe manake uko mlainiwa. Kama ukwenda mbingu manake ulienda jehanamu. Shwani yako. Bwana ananituma nikwambie, linda sana hivi milango tano.
Sababu ya muda namalizia pale. Ukijua kutunza maneno yako, maneno yako inaweza kukubariki au kukulaani. Wengine haiko problème ya misingi. Juu tushaya kama kila kitu mkanisa kama viendeke manake misingi. Mengine haiko ile. Wengine ni watu wanaomba sana lakini wanajilaani sana. Na shiba sisi tutakuwa nani? Ndafanana nani mjamaa yetu? Fulani na fulani na fulani. Acha shiba wote ni ile njia. Hata tukwambie nini tukuombea yeye. Kama we peke una declare kama negativité, Mungu afanye nini? Mimi naona tu sasa vile mgonjwa atakufa badi kwa gisi iko nakuwa we peke garde malade huko na uwa mgonjwa. Mimi napenda watu wa imani ambao hata wanaona mauti wanasema mon rédempteur est vivant. Na atasimama atanitetea. Ya Ayubu, unaona nini? Niko naona mauti. Me ananiambia nini? Na kipofu aseme nina macho, na maskini aseme ni tajiri, na aliye mdhaifu aseme nina nguvu. Njo langage ya watu ya Mungu hii. Njo langage ya watoto ya Mungu. Hauna me unasema ninazo. Hauone lakini nasema ninaona. Uko masikio nasema niko tajiri. Bartimayo unaona nini? Mimi naona. Lakini kwa nini? Sababu Kristo ambaye iko na maisha yangu ni mshindi, iko ndani yangu. Acha kujiita sisi ni watu wa imani, mais tes paroles sont négatives. Mwalitengeneza ampula alishundaka 1000 fois, 1001 akaweza. Wewe ni bidii gani uko nayo? Ukipima ya kwanza ya pili iko sasha ya tukuitiwa kwa hivi. Mengine mambo yanalomba kukaa sana nayo. Upako juu ipate haiko maombi ya saa 6 tu ya siku moja. Ni maisha ya every day, every day, kila siku. Kubadilika tabadilika, lakini ni mpaka kila siku tunaingia tunasikia, tunaingia tunasikia, tutakuwa perfectionné, tutakamilika. Haiko mu un mois, mu deux mois, mu une année. No, ni maisha ya kila siku tunakuwa tunasikia Mungu, kisha tunasikia Mungu. Leo ni sababu ya kinywa, kesho ni sababu ya moyo, kesho ni sababu ya maombi, kesho ni Roho Mtakatifu, na maisha yetu inabadilika. Na kuonea huruma wewe ambaye roho yako iko mbali na Mungu, roho yako iko, mwili yako iko kanisa. Na kuonea huruma sana. Tuna wengi ambao mili iko present, mais ma esprit na maame ziko muvile sai, zingine shafika mudaka, mais mwili zingali hapa. Mungu ana bezo ya mwili, Mungu iko na bezo ya roho. Simama tuombe Mungu. Kama uko hapa hujaamini Yesu,